فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali lingine linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza swali. Mtoto wa kaka yangu alifunga ndoa, wakatoka Tabora kwenda Lindi kwake na mume, kufika kwake na mume, naam. Na kufika huko walikuta kumbe yule mume alikuwa na wake wengine wawili, yeye akawa mke wa tatu. Yule binti alimpigia simu mama yake kumwambia mama yake alimtumia nauli yule binti kumtoa kwa mume. Sasa mume anasema yeye kwa sasa hana uwezo wa kumpelekea talaka Tabora, aya kupeleka talaka Tabora. Je, anaweza ituma talaka kwa simu? Jawabu kwanza ni kwamba huyu mama mtu kwanza kafanya makosa makubwa, na huyu bibi pia kafanya makosa. Kwa nini akamtoa mke kwa mume wake kana kama vile kafanya jambo ambalo kwamba limeharamishwa na Uislamu? Uislamu umehalalisha kuoa mpaka wake wanne. Angekuwa huyu mke ni mke wa tano kweli angemrejesha, kwa sababu ndio hiyo haisihi. Lakini mke wa tatu katika sheria inafaa. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum min nisaa mathna wa thulatha arba, oweni wanawake mtakaowapenda, ikiwa ni wawili, ikiwa ni watatu, ikiwa ni wanne, mnaruhusiwa kuoa. Sasa huyu mama hakuamini, huyu bado hajaamini hii aya. Kuoa wake wawili kama mnavyojua ni kweli ni jambo ambalo kwamba linawapa maumivu wanawake, si kwamba haliwapi maumivu, ndio maumbile ya Mungu kaumba hivyo. Lakini kwa upande mwingine ndio Mungu ameshaweka sheria, hatuwezi tukaifuta wala hatuwezi tukaitia viraka. Aliyefanya tena halaumiwi. Cha muhimu ni kwamba afanye uadilifu basi. Kwa hivyo kakosea, lakini mwenyewe kwa akaamua ataka kumwacha huyo bwana, basi kumwacha ni njia yote. Hata akipeleka nini tu, akipeleka ujumbe wa simu basi yatosha, kishamwacha. Kumwacha mwenyewe ni kuandika talaka au kuitamka talaka basi. Hata akitamka tu huku yuko huko anakokaa Lindi, basi ni vyema tu ashuhudishe watu, natakiwa ashuhudishe watu, ndio vyema yani kwamba kamwacha mke wake yule basi. Alafu tena baada hapo kumpelekea ile message ni kumjulisha tu kwamba kishamwacha. Kwa hivyo sawa sawa tunamwacha, ikiwa ni kwa message, ikiwa ni kwa kitu gani, basi ameshaachika. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.